Ni afueni sasa kwa zaidi ya wakazi 4,500 baada ya kunufaika na nguvu za umeme katika sehemu mbalimbali katika eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, mradi ambao umezinduliwa na mbunge wa eneo hilo Majimbo Kalasinga. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Ben Mike Wekesa.
Kijiji cha Luya Bwake, kijiji cha Musoho na kijiji cha Mkuyuni katika eneo bunge la Kabuchai kaunti ya Bungoma. Ni msururu wa kampeni ya usambazaji wa nguvu za umeme ukiongozwa na mbunge wa eneo hilo Majimbo Simiyu Kalasinga, huku akiwataka wakazi wa eneo hilo kuikumbatia mradi huo wa usambazaji wa nguvu za umeme.
The entire program yote ambayo nimesukuma na tumepata na Kabuchai, nataka tushukuru, tuko mbele. Kuanzia leo inachukua less than 5 months. Stima itakuwa iko kila mahali hapa, tutakuwa tunafungua hiyo stima tuanze kutumia. Kama stima haijakufikia kwako, shida sio Kenya Power hawa, shida ni Majimbo. Tafuta mimi tena tuone tutasongesha tunasoma gani ingine, tuendelee mbele. Na zingine ni maximization of the available transformers. Hadi tumeweka watu, kama transformer iko na watu 100 na inahitaji watu 300, tumeongeza watu 200 kwa those transformers in the entire Kabuchai. Hii ni kazi ambayo mlituma niende nifanye.
Majimbo vile vile ametoa tahadhari kwa yeyote atakayepatikana akiiba nyaya za stima na kuwataka wakazi hao kupeana nafasi kwa kila mmoja ili aweze kupata nguvu za umeme, na pia kuwataka wanakandarasi hao kuwakumbuka wasiojiweza kupata nguvu za umeme bila gharama.
Wewe mwenyewe hujiwezi, wakuwekee tu ya hata wewe mwenyewe una simu. Wewe ile moto, ile kitu nataka tu kwa moto ni taa. Si ndio? Wawekee tu hiyo taa. Hiyo hata kama itakuwa ine, lakini unajua haziko mingi. Wakora. From here saa hii tukimaliza kuongea hapa hivi, kuna watu wananiangalia kwa live page yangu. Si wote ni wakora, lakini kuna mkora mmoja kwa hiyo live page anaangalia. Vijana wetu ndio wanaiba waya. Waya ya stima haiwezi ibwa na mtu mwenye analima na ng'ombe.
Aidha, wakazi wa maeneo hayo hawakusita kuonyesha furaha yao kutokana na usambazaji wa nguvu za umeme maeneo hayo, wakisema kuwa kwa muda mrefu wamekuwa wakitatizika kutokana na ukosefu wa umeme. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, niite Ben Mike Wekesa.